Kama tunavyojua, mazoezi ni afya, ni furaha na ni ajira. Kwa hiyo mimi mbunge wenu kwa muda mrefu nilikuwa natamani kufanya jambo hili la kufanya kombe la mbunge wa jimbo la Konde, lakini kwa madhara niliyokuwa nayo ilishindikana. Kwa hiyo vijana wangu, leo imekuwa ni siku adhimu ya kuzindua kombe letu. Lakini kabla ya yote, kwanza niombe radhi kwa kuchelewa hapa kufika kwenye shughuli yetu hii adhimu. Nilitegemea nitakuwepo kuanzia saa 8, lakini kwa majukumu ya kiserikali nilishindwa kufika mapema. Kwa hiyo naomba radhi, kule tumewakilisha na hapa tumewahi. Au unasemaje? Baada ya hapo, ningependa kuwashukuru kwanza kwa kuanza na mechi ya ufunguzi, mechi ambayo ilikuwa sio ya mashindano. Mechi hii ilikuwa ni ya hisani kwa ajili ya ishara ya ufunguzi ya kombe la mbunge wa jimbo la Konde. Lakini pia niwashukuru timu ambazo tumeziita kwa kuweza kushiriki wote leo na kufika hapa. Timu ambazo tumeziita, tunazo timu nyingi jimbo la Konde, lakini kwa kuanza tukasema tuanze na zile ambazo zipo kwenye orodha rasmi ya ZFF ambazo zinacheza katika ligi mbalimbali kuanzia ligi Premier, daraja la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Baada ya hapo, mimi mbunge wa jimbo la Konde, wale ambao hawakupata fursa hii nitawafikia na kuwapatia vifaa vya michezo na wao wasijione yatima. Lakini pia ningependa kuambia, mimi vijana nawapenda sana. Nakumbuka katika kampeni zangu wengi sana niliwafikia na mliniunga mkono. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mimi kurudisha shukrani kwenu. Kwa hiyo niwaambie tu, huu ni mwanzo. Mwanzo huu kama mnavyoona, hizi si zawadi hizi. Hizi mnazoziona mbele yenu hapa, mipira na jezi sio zawadi. Hizi ni vitendea kazi. Zawadi zipo. Kwa hiyo, kwa vile hizi ni vitendea kazi, ningependa kuwaambia kwamba kila timu iliyoshiriki nitaipatia mpira mmoja aina ya Pele, ule best kabisa, si ndio? Lakini pia na jezi pea moja. Baada ya hapo sasa tutafanya mashindano yetu vizuri. Niwaahidi kwamba tumejipanga vizuri. Hakuna changamoto itakayojitokeza kwa mimi ambaye ni mdhamini wa kombe hili. Maanake ni vipi? Kwa upande wa wachezeshaji, marefari wetu wote tutawalipa. Wale wasimamizi, kila atakayesimamia tutamlipa. Lakini pia zawadi ambazo tutaziahidi hapa leo zote zitapatikana. Sasa kwa sababu ya ratiba, niwaambie tu kombe letu hili, mimi siwaingilii watu wa kamati, lakini ningetamani na mimi niwepo siku ya fainali. Kwa hiyo mimi likizo yangu ya bungeni nzuri mwezi wa 7 mpaka wa 8. Kwa kipindi hichi chote nitakuwa niko bungeni. Tapata tu likizo ya mwezi mmoja, mwezi wa Februari, ambao utakuwa mashindano bado ni mabichi. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, fainali tutacheza kati ya mwezi wa 7 na wa 8. Na fainali hii Tutaifanya kwa kuleta shamra shamra nyingi, lakini pia viongozi wakuu wa kitaifa tutawaomba kama ratiba zitawaruhusu waje kutushuhudia hapa vijana wa jimbo la Konde tunavyosakata kabumbu. Lakini kama nilivyowaahidi, wale wachezaji ambao watafanya vizuri, watakuwa na kipaji kizuri, mimi binafsi nitafuatilia katika vilabu vyetu vikubwa hivi hapo ambavyo vipo Zanzibar na vipo Tanzania bara, kuwapeleka kufanya majaribio ili na wao iwe ni sehemu ya wachezaji bora wa nchi hii. Sasa sitaki nichukue muda wenu mwingi. Leo ni siku ya ufunguzi na muda umekwenda, swala inatupita. Kwa hiyo kwanza ningependa niwatangazie kamati ya mashindano. Kamati ya mashindano itaongozwa na mwenyekiti ndugu yetu hapa Mohamed Salim maarufu Mandela na katibu Maalim Mohamed Ali. Tulikuwa naye kwenye shughuli, sijui kama amefika, lakini huyu ndio katibu wake. Wajumbe ni Musa wa Msuka, yule ambaye alikuwa mchezaji wa Okapi na Konde Star, maarufu Musa Shume. Mjumbe mwingine ndugu yetu hapa Paulo, nafikiri ni maarufu sana. Lakini mjumbe mwingine ni Mbirimbi ambaye pia ni maarufu. Mkiona hiyo kamati mnaiona kwamba imechanganya jimbo zima, au sio? Kwa hiyo hii ni lengo, hatutaki changamoto za kusema kwamba nani amependelea. Mheshimiwa mbunge, una timu yako. Hapana, hawa ndio watakaosimamia. Sasa kama Mbirimbi atapendelea watu wa Msuka awaache wa kwao, ni yeye. Paulo atapendelea watu wa Makangale awaache wa Kipange, hiyo kazi kwake. Lakini Mandela atapendelea wapi Msuka awache Wakonde, kazi kwake. Naamini kutakuwa na vita huko, watashindana. Kwa hiyo lazima wapate suluhu ambayo ya kuona kwamba tutende haki. Kwa hiyo haki ndio tuseme tunasema kauli mbiu yetu. Haki ndio kauli mbiu yetu. Kwa hiyo hapa ni haki tu. Lakini jengine niwaambie, mimi mdhamini sina timu. Msije mkaniona ninakaa Konde lakini mkasema na timu. Timu yangu mimi ni jimbo zima la Konde. Uwezo wa kuipatia jezi timu ile ambayo labda mnahisi mnaipenda nao. Kwa nini nije nivuruge mashindano ambayo mimi ndio nimeasisi? Haiwezekani. Kwa hiyo muwe na amani, mashindano haya yatakuwa mazuri na hakutakuwa na changamoto. Sasa hawa wakishindana, hawa watu wa kamati, naamini hawatoshindana. Tumechagua mshauri ambaye atawashauri. Huyu ni Kocha Dula, nafikiri mnamfahamu. Kwa hiyo nafikiri mambo yatakwenda vizuri sana. Kwa hiyo mimi nawasihi, chochote kitakachotokea ni sehemu ya mchezo, na msinipigie mimi simu kwamba mheshimiwa mbunge tusaidie, katuonea refa. Mambo hayo hakuna kabisa. Mimi nimemaliza langu. Lakini mwisho kabisa ni zawadi ambazo tutazitoa kwa mashindano haya. Kwanza, zawadi ambazo tutazitoa hapa, mshindi wa kwanza tutampatia shilingi milioni 1 na seti ya jezi na mpira. Mshindi wa pili tutampatia shilingi 500,000, seti ya jezi na mpira. Mshindi wa tatu tutampatia shilingi 300,000, seti ya jezi na mpira. Mshindi wa nne tutampatia 200,000, seti ya jezi na mpira. Lakini kutakuwa na timu yenye nidhamu Tutaipatia seti ya jezi na mpira. Lakini pia kutakuwa na mfungaji bora, tutampatia kiatu na jezi. Lakini tutakuwa na kipa bora, tutampatia kiatu, jezi na gloves. Lakini tutakuwa na mchezaji mwenye nidhamu, huyu tutampatia yeye kiatu, kiatu tu peke yake. Sawa, tunaelewana hapo eh? Lakini hapa nitakutana tena na kamati hii ya mashindano. Ningependa niwataje hao, lakini kama wakinishauri kwamba kuna fungu nalo linatakiwa liende hapa, mimi sitosita, nitawasikiliza.